Mange Kimambi amerudi tena na raundi hii hapa amerudi kwa ajili pia ya kuweza kuzungumzia ile party ambayo imefanyika, party ambayo pia ilikuwa ni party ya kusherehekea birthday kati ya Naseeb Junior pamoja na Diamond Platnumz, and of course pia ni party ambayo imefana kweli kweli, and of course yupo Tanasha Donna ambaye ni mama wa Naseeb Junior na ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, alafu pia yupo Mondi hapo, na ukumbuke pia wote ni mabirthday boy hawa, wanasherehekea birthday yao. Sasa bana, moja kati ya kitu pia ambacho kimehappen hapo ni kuhusiana pia na hiyo party, na hiyo party pia imemuibua Mange, ambapo Mange amekuja kukumbushia yale ambayo amewahi kuyazungumza before kuhusiana pia na Zuchu, kipindi ambacho wameleteana timbwili. Unaona kile kipindi wameleteana timbwili ndio kipindi ambacho Mange alikuja akazungumza sana, lakini pia Zuchu akaja akamjibu na kumwambia kwamba hapo Mondi amefika wala hakuna pia wa kuweza kumng'oa. Unaona bana eh? Sasa kuna kitu ambacho Mange amekizungumza hapa kuhusiana pia na hiyo party. Kwanza kabisa ameposti video clip ambayo pia inaonekana wapo kwenye party, alafu akaandika hivi: moja, unaijua Zanzibar wewe? Mbili, wameng'oka watu wazito hapo. Alafu tatu, amekipenda kifua, hajapenda makalio, hajafuata makalio. Unaona, baada ya kuandika hizo afu akaja akaandika, jamani, mwambieni muhusika wa hayo maneno hapo juu asi tuvunjie vitu vyetu. Alafu akacheka, alafu akaandika ila dai, akaandika jamani, kwenye app yangu nimeeleza vizuri kinachoendelea kati ya hawa wawili pamoja na yule Mzanzibari. Unaona, akawataka watu wake pia waingie kwenye app, alafu pia akaendelea kuandika kwamba ila dai sijui huwa ana matatizo gani, yaani Tanasha ana sura kama ya mdoli, yaani kama kachongwa sura, yuko ka baby na shepu siku hizi mashallah, ila bado alishindwa kutulia, akahangaika we mpaka akasomewa makombe ya Kizanzibari, akajikuta kanasa kwa mtu ana sura nzito kama magimbi, mtu dash dash hana, hata mimi mwenyewe pia nimemshinda. Alafu akaweka neno hashtag la Zuchu King'ang'a, neno ambalo pia akaliweka hapo huyu Mange Kimambi. Ni vitu tu ambavyo pia amevizungumza vile ambavyo pia vilikuwepo, ambavyo pia vilikuwa vinamhusu Zuchu ambaye pia walikuwa wamebishana sana. Sasa ni party ambayo pia imeonekana wakipari Diamond pamoja na Tanasha pamoja na mtoto wao, na walikuwa familia nzima of course. So ilikuwa ni party ambayo pia imefana. So hii hapa ndio ambayo imekuja kumuibua Mange Kimambi ambaye pia amekumbushia hayo ambayo amewahi kuyazungumza Zuchu kama Zuchu kuhusiana pia na Diamond Platnumz. Kwa mfano kama hilo la kwanza ambalo sema unaijua Zanzibar wewe, lakini pia na hilo hapo ambalo aliliongea kwamba wameng'oka watu wazito hapo, yaani kwamba wameng'oka watu wazito kwamba Diamond hawezi kwenda popote pale. Alafu pia akawa amemwambia kwamba amekipenda kifua hajafuata makalio, kwa sababu pia Mange alikuwa anamdisi sana Zuchu kwamba mwanamke gani yuko flati, hana hata makalio, kama ambavyo naelewa baadhi ya wanaume vitu ambavyo wanavipenda vile vitu vyao wanavyovielewa na wanavyovipenda, unajua zile. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo pia limekuja kumuibua Shosti Mange Kimambi ambaye pia ameongea hayo hapo ambayo ameongea. Pia watu hawajaacha kutoa maoni yao. Nimeona huyu Miss Shama anasema Wazanzibari tuna comment wapi? Akacheka alafu akanambia hebu usinitoe roho dadake ka hivyo. Unaona, afu Mange akaja akaireply kwamba akacheka, afu akaandika yani nikijitaga Zanzibar lazima uje kulalamika, yani nikitajaga tu Zanzibar lazima uje kulalamika, basi shoga yangu sihitaji tena Zanzibar hivyo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Seha Africa anasema nimecheka sana nyie. Alafu pia Kali Rapper amecomment kweli uliyoyasema yana ukweli, nimefuatilia kwenye app, haiwezekani Zuu yeye ndo awe kila siku na Tanasha, yeye alale sehemu ambayo kwani anasema alale sehemu ambayo Zuchu yeye hayupo. Mbona ni kama vile anateseka sana mtoto wa watu. Unajua kwamba Zuchu alikuwa wapi siku zote. Lakini pia kuna huyu anaitwa Zaina_Musa, yeye amecomment kwamba hata makosa ayafanya yeye, mie ndo naomba msamahani.
Ona anacheka kama mazuri. Zuu ataomba msamaha usiku usiku wa manane. Huyu ametaja pia ngoma ya Zuchu inaitwa Utaniua, na kitu ambacho pia amekitaja na hayo maneno ambayo pia ameyataja. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Lesu amecomment kwamba Tanasha yupo kama Princess Diana, ni mrembo na mambo yake ni ya kitulivu sana, hivyo yeye ndivyo ambavyo amezungumza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Wisdom plus 254 amecomment kwamba unaijua Nairobi wewe na ni fan kutokea pande zile pale za Kenya. Lakini pia nimeona Kari ana comment kwamba ila wanaume hapo Zuu akipigiwa simu moja anajipeleka, kataa utumwa. Hivyo ndivyo ambavyo pia amecomment. Lakini kunaona huyu mwingine anaitwa Sevia wa Mchonga anasema kupenda kifua waachie wenye kifua kikuu. Huyo Mkenya karudi na mahipsi kama spika za Disco Vumbi, lazima tufie hapa hivyo. Lakini pia nimeona Mchil Jack yamecomment kwamba Zuchu alivyokaa kimya wiki hii kama kapoteza simu vile, afa akacheka. Ni kwamba vile ambavyo Zuchu azungumzi chochote ni kama vile pia anaona ni kama amepoteza simu. Nimeona pia Sophie amesema Diamond should marry this beautiful Tanasha. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye kwa mtazamo wake sema. Kuna huyu anaitwa Ash_Omi anasema sema ukiwa na bwana mwenye mtoto ni shida, afa akacheka hivyo. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Maudaku ana comment kwamba alafu kuna chizi atasema Diamond usiku huo alilala peke yake. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kucomment hivyo. Yaani kuna mambo mengi pia ambayo yameongelewa, lakini yote kwa yote ni katika yale ambayo pia yameonekana Mange ameyakumbushia kipindi cha nyuma ambapo Zuchu alikuwa amejiamini kwamba yeye ndiye mwanamke pekee wa Diamond na Diamond kwake amefika ndo Kigoma mwisho wa reli. Sasa kama ni Kigoma mwisho wa reli hawezi kung'oka akaenda sehemu nyingine yote ile pale, zaidi zaidi atabakia kwake tu na mambo mengine kaa hizo. Sema zimetokea mambo mengi na drama nyingi. Hiyo party ni moja kati ya party ambayo imewachanganya watu wengi sana, na nimeona comment ya mtu hapa amesema kwamba Zuchu alivyokaa kimya Zifa amepoteza simu, kumbe wala. Sasa ni moja kati ya vitu pia ambavyo hata wewe unaweza ukawa unajaribu kuimagine kwamba Zuchu ameamua kukaa kimya kuhusu hii party, kwa nini? Yaani yupo kimya, ameamua tu kupotezea kwa sababu anajua kabisa what goes around comes around, ama ni vile tu anaona kabisa yamemshinda, ameamua kusalenda na kunyosha mikono juu. Yote pia anawezekana, lakini kubwa zaidi ni party ambayo imefanyika nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo pia Tanasha Donna ameonekana. Mwanzoni watu walikuwa na gaze kwamba huenda kweli Tanasha yupo. Kuna picha ambazo zilichukuliwa akaonekana pia Tanasha, sauti yake tu ikisikika kwa mbali. Sasa watu wakawa wanaita doubt, mbona kama sauti ya Tanasha hii, mbona hii yenyewe kabisa hii. Sasa kwenye hiyo party ameonekana wazi kabisa, wapo wote wanafurahia. Jama ni noma sana. Usiache kutuachia comment yako kupitia akaunti yetu na channel yetu hii hapa ya Marjo Media. Mimi naitwa Mshomari Mtoto.